A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku yetu hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende katika leo siku ya tarehe 23 kama sikosei, twende tukatazame kisa chetu sehemu ya 27. Na katika kisa hichi ni kile kile ambacho tumekuwa tukiendelea nacho, lakini katika siku hii ya leo tunakwenda kufanya sehemu ya 27. Lakini pia naomba ifahamike wazi ya kwamba kwa yule ambaye anahitaji vitabu bado vinaendelea kupatikana na hatutoacha kuendelea kuwakumbusha, kwa sababu tunaamini watu wapya wanakuja wengi na wanaingia wana subscribe katika chaneli yetu. Kwa hiyo wana haja ya kuweza kupatiwa zile huduma ambazo wenzao wamekuwa wakizipata kila siku. Basi biidhnillahi alkarim, katika muda huu wa sasa naomba nikwambie kwamba vitabu vipo vinapatikana. Vitabu vya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala vinapatikana, lakini pia vitabu hivi vinaelezea mambo mbalimbali kama vile dua na tiba na vitu mbalimbali. Sadaka ya kitabu hichi ni shilingi 11,000. Hii 11,000 unayokwenda kuitoa ni kwa ajili tu ya kwenda kutuwezesha sisi tupate bando la kuendelea kukuletea maudhui zingine ambazo zitakuwa ni zenye kukuletea faida kwa uwezo wake Jalla fi ula. Kwa hiyo insha Allah, kwa wale ambao watakaokuwa wanahitaji vitabu hivi, basi insha Allah naomba watatutumia, utatuma sadaka yako kwa njia ya nambari yetu ya simu ya Tigo ya 0713 52 19 44. Jina litatoka Muhammad Kundia, kisha utaikopi message hii na utaniletea katika WhatsApp na kuniambia, ustadhi, mimi tayari nimekwisha tuma sadaka yangu, kwa hiyo naomba unipatie kile kitabu. Ama kwa wale ambao wanataka tuwatazamie majina yao, labda anatakiwa asome sura gani, tumesema kwamba yale sasa hivi tumeyapumzisha muda kidogo, tumeukosa, ubize ni mwingi. Kwa hiyo yoyote atakayehitaji basi sio vibaya akiamua kufanya utaratibu wa kuweka wa kutufanyia mpango wa bando, basi tutamfanyia. Sio tena tuache mambo yetu tumfanyie mtu alafu tena anakuambia inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa. Sasa Mungu atakulipa, unafikiri bando hizi tunazipata wapi? Kwa hiyo usiwe ni mtu wa mteremko sana, utakosa vingi. Wapo watu kiukweli wamekuja, shekhe, nitazamie hii, lakini mtu tu anataka uache shughuli zako, uchukue kalamu, uchukue karatasi, uchukue Qur'ani, uanze kupekua, alafu kazi zako ziweke pembeni, alafu baada ya hapo anakuambia inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa. Ndiyo Mungu ananilipa kweli kwa kazi ninazozifanya, lakini sasa hizo bando tunazipata vipi? Lakini ukija kwa staili kidogo ya maelezo ya kueleweka, bwana shekhe, tunarekebisha kidogo masuala ya bando hapa, na sisi pia uturekebishie mambo ya jina letu, basi kidogo unakuwa umemloga mtu uchawi wa kizungu. Kwa mtu yuko tayari kuachia jambo lake ili akufanyie la kwako, kwa sababu anajua hapa panaenda kunipa bando mimi nikaweza kupata internet ya kuendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hebu jaribuni kumloga mtu uchawi wa kizungu ili na wewe akufanyie mambo yako. Lakini kama unataka tu yale mambo, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, basi wewe subiri ya jumuiya, weka jina lako hapo katika comment, alafu subiria tutakapokuwa tumetranslate majina yote, basi na wewe la kwako litaingizwa katika hesabu. Sasa inshallah moja kwa moja turudi katika maudhui yetu ambayo tunakwenda nayo katika siku hii ya leo. Lakini katika maudhui nambari 23 jana tuliishia pale ambapo niko na Malilo Chamanzi Magengeni ananisimulia mkasa wa yeye kupelekwa kwa familia ya Artham wa Ruhani ambayo ilikuwa inaishi juu angani. Sasa endelea upate kujua nini kilichokuwa kimeendelea. Tukumbuke kwamba majini wana maskani nyingi sana. Wengine wanaishi juu kabisa angani, hawa mara nyingi huitwa aljinnu tayyara. Ndiyo Mtume pale aliposema aljinnu thalathatu asnafi, majini wamegawanyika katika mafungu makuu matatu. Fungu la kwanza Mtume anasema fasinfu lahum ajniha yatiruna fil hawai, kuna mafungu ya majini ambao wana mabawa, wana mbawa, ambao hawa yatiruna fil hawa, kazi yao kubwa huwa ni kuruka angani. Wanaishi katika maisha ya anga na kurukia huko angani, maisha yao yote ni katika anga. Hawa huitwa tayara. Lakini kadhalika akasema wasinfun hayatun wa kilabu. Kundi la pili, kuna majini ambao wao mfumo wao unafanana na nyoka na kufanana na mbwa, lakini majini hawa wao huishi katika ardhi, lakini tabia zao ni unyoka unyoka na umbwa umbwa. Lakini kadhalika wakasema fasinfun yudhanuna fasinfun yahilluna wa yudhanuna, na kuna majini ambao hawa yahilluna wa yudhanuna, hawa wapo katika maumbile yao ya kijini hivyo hivyo, lakini huishi katika makazi ya watu na katika manjia mbalimbali na mabarabara, na hawa hupenda safari safari, ni majini wa kupenda kusafiri huku na kule, ni majini ambao wakati mwingine hupenda kuishi hata na baadhi ya binadamu. Hawa ndio wanaitwa yahilluna wa yudhanuna. Hawa ni aina ya mafungu matatu ya majini. Sasa huyu Bwana Malilo alikuwa analeta hadithi ya wale majini wa angani alipopelekwa huko angani. Wengine pia hawa wanaoishi katika ardhi ni majini ambao wanaishi hata mabaharini, maporini na kadhalika. Sasa basi, na wote hawa maumbile yao ni tofauti tofauti, majini wote wa aina tatu, ndo kama nilivyokuambia, wengine ni kama nyoka, wengine ni kama mbwa, wengine ni kama binadamu, wengine ni kama jinsi walivyoumbwa kwa uhalisia wao. Sasa basi, Malilo alisimulia kisa chake akiwa yuko makini sana. Muda wote huo nilikuwa namfuatia kwa umakini mkubwa kumfuatilia. Basi tuliongea mengi sana sana siku hiyo, mpaka akanipa stori nyingi za Chamanzi kipindi cha zamani, kabla watu hawajajenga sana, jinsi ambavyo hali ilikuwa, yani ilikuwa hali tete sana kwa uchawi na ushirikina. Basi tuliongea sana, mwisho akaniambia twende kwake, kuna jambo anataka akanionyeshe. Basi tuliondoka hapo kwenye mgahawa tukaelekea nyumbani kwake, maana kumbuka kwamba tulikuwa katika mgahawa tunapiga stori. Kuondoka kuelekea kwake, nyumba yake ilikuwa ameizungushia ukuta kuzunguka nyumba nzima ili kupata stara, maana alisema kufanya hivyo ni kumfanya ajihisi yuko huru zaidi. Hapo nyumbani kwake kulikuwa na mabanda ya kuku wa kienyeji ambao alikuwa anawafuga kwa ajili ya biashara ya kitoweo. Walikuwa wengi sana, si haba, na kulikuwa na vifaranga kama vya miezi mitatu hivi ambavyo ndio kwanza vilikuwa vinaota manyoya, yani ndio vinaanza kutotoa manyoya vizuri. Basi aliwaita wale kuku akawatupia pumba za mahindi, akawa wale kuku wakawa sasa wanakula kwa haraka haraka, kwa kugombea, kwa kupupia. Basi la ajabu ni kwamba Malilo alikamata kifaranga kimoja akamrusha juu, mara akapeperuka kama ndege, kisha akarudi akatua chini. Ghafla akabadilika akawa msichana kama wa miaka 4 hivi. Kile kitoto kikaja, yani kisichana cha miaka 4, alafu kikaja kikanishika suruali yangu kana kwamba kilitaka nikichukue.
Yaani kama mtoto vile unavyojua anavyoashiria kubebwa, nafikiri ndio utakuwa umenielewa. Yaani mtoto anakushika nguo ya chini ili lengo lake utake kumbeba. Basi nikakibeba, nikakishika, sikuwa na uoga wowote kwa kweli, sikuwa na wasiwasi. Cha ajabu kitoto kile kilikuwa kinaongea vizuri sana Kiswahili safi kabisa. Basi nikakiuliza, unaitwa nani? Akajibu, naitwa Ghartush. Unaitwa Ghartush? Yes, ndiyo. Nikamuuliza, mamako yuko wapi? Akajibu kwa kunyoosha mkono pembeni akiashiria kama yuko jirani. Nikamteremsha yule mtoto, nikamuuliza Malilo, kwa nini alikuwa kifaranga kisha akabadilika kuwa mtoto? Akaniambia, nilipofika hapa mimi nilimuona kama sio kifaranga bali ni mtoto wa jini aliyetoa umbile la kifaranga. Lakini hata hivyo nilitaka uone ni jinsi gani mazingira haya yalivyo. Mimi mara nyingi sana napokea wageni wengi wengi sana. Sasa wewe usijali wala usiwe na wasiwasi. Basi haikuchukua muda, mimi nikaondoka nikarudi magengeni. Baadaye usiku Malilo alinipigia simu kwamba ameitwa na Ozi aende Ozonia, kuna jambo muhimu sana huko Ozonia. Basi nafikiri hali haikuwa shwari, maana alitumwa Kibwengo aje amchukue, na alimwambia Malilo asichelewe kwenda huko anapotakiwa kufika. Kumbuka kwamba Malilo alishajua njia za kwenda huko tena kirahisi sana. Yaani maanake ile environment ya masuala ya kijini kwa upande wa Malilo kwake yeye ilikuwa ni jambo ambalo halina mashaka, halina shida, yani anaweza kufanya vyovyote kwenda kwa muda wowote na kufika na kurudi. Basi kumbuka kwamba ilikuwa ni usiku sana kwenye kasri la Horon. Kulikuwa na mkutano mkubwa, wanajadili kwamba ni kwa jinsi gani wanaweza kulipa kisasi dhidi ya mashambulizi ya Maimuna wa Subiani tangia ile kadhia ya kushambuliwa Ozonia na Ruhani. Kwa kweli iliwauma sana, lakini kwa kuwa hamna jinsi walibidi tu watulie hivyo hivyo. Kiukweli huyu Ozi alikuwa ni mdada ambaye ni msumbufu sana. Alikuwa hapendi kushindwa shindwa kirahisi rahisi, hata kama hana jeshi la kueleweka, lakini bado nafsi yake ilikuwa hairidhiki. Yaani yeye ni mtu tu wa kutaka kujiona kawashinda watu tu, basi ndio furaha yake. Lakini kuhani alisema kwamba si muda muafaka kulipa kisasi wakiwa katika huo mkutano wao. Kuhani anasema sio muda muafaka kulipa kisasi, kwani hata yeye kuhani wa Ozonia alipata ndoto ambayo akaota ndoto kwamba aliona jua na mwezi vimegongana na mwezi ukapasuka kipande kimoja na kipande hicho kikaanguka ardhini. Ndoto hii anasema ilinishtua sana. Anasema ndoto hii ilinishtua sana kwa maana inaashiria kwamba kuna utawala utaangushwa, kama sio wetu basi ni utawala wao. Subhanallah. Ni wakati huu ambapo Ozi hakuonyesha makeke yake, kwani tangia tukio la kushambuliwa Ozonia na Ruhani hakuwa ni mwenye kuongea sana, lakini alikuwa ana jambo moyoni. Basi nchi ya Nairi pamoja na Subiani katika kipindi hichi cha amani, Yusuf, Nairi, Mzee Kaisi walifanya jambo kubwa sana la kuimarisha ulinzi wa nchi. Lakini kumbe wakati yote hayo yanafanyika, kuna baadhi ya majini wa himaya ya Subiani na Nairi walipendelea Nairi aolewe na mtoto wa Mari bin Fatani, mfalme wa Subiani. Lakini hilo lingewezekana vipi wakati tayari Nairi kaolewa na Yusufu? Nairi ni mke wa Yusuf Shah, inawezekana vipi sasa ajaolewe tena na mtu mwingine wakati Nairi ni mke wa mtu mwingine? Yumkin, la yumkin, haiwezekani.
Kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani, yani kulikuwa kinajadiliwa kitu ambacho hakiwezekani. Basi hapo ndipo ukapangwa mkakati. Kumbuka kwamba kwa kuwa jambo haliwezekani, basi lazima ili lipate kuwezekana, maanake lazima watu wakae chini, waumize vichwa vyao, wapange mikakati ya je, litawezekanaje, yani tutafanyaje ili kulifanya ili jambo ambalo haliwezekani liweze kuwezekana. Sasa ndipo walipokaa na kuumiza vichwa vya kupanga mkakati wa kumuondosha Yusufu Shaha ujinini, yani Yusuf Shaha afutwe kabisa, kuto kuonekana tena ujinini, arudi katika maisha yake ya kibinadamu, ili mradi mipango mingine ifanyike ya Nairi kuweza kuolewa na huyu jini mwenzake aliyekuwa amekusudiwa. Lakini baadhi ya wengine katika huo mpango waliokuwa wanaupanga kumuondosha huyu asibaki ujinini, wengine wakashauri Yusuf Shaha auawe. Maana ukisema umrudishe Chamanzi Yusuf Shaha, bado huyu Nairi atakuwa anatambua kwamba mumewe yuko sehemu gani, bado anaweza kumfata wakati wowote, kwa sababu Nairi naye anampenda Yusufu Shaha. Sasa tukisema tu tumwache, tumpeleke Chamanzi tukambwage kule, Nairi atamfata. Kwa likatoka wazo kwamba Yusuf Shaha auawe. Yani kila mmoja alitoa rai yake, lakini mpaka kufikia hapo Nairi alikuwa hajui kinachoendelea, wala mzee Kaisi pia hakujua kinachoendelea, wala Yusufu Shaha naye hakujua kinachoendelea. Baada ya mjadala mkali, ilionekana Yusuf Shaha apewe Rafmar, yani wale watengeneze kinywaji kinachoitwa Rafmar. Kinywaji hicho ni mmoja kati ya vinywaji vya kijini. Sisi huku kwetu tuna masoda, si ma Coca-Cola, mafanta, makadhalika makadha wakadha, lakini wenzetu nao wana soda zao za mifumo ya kitofauti ya kijini. Kuna kinywaji kinaitwa Rafmar, kinywaji cha kijini ambacho mtu akinywa hupoteza fahamu zaidi ya wiki mbili, kisha wambebe wamrudishe Chamanzi. Kwa hiyo hilo ndio likaja wazo, wampe hicho kinywaji cha Rafmar apoteze fahamu, kama ilivyokuwa mtu yoyote akinywa hicho kinywaji huwa inamtokea kupoteza fahamu, kisha waweze kumbeba na kumrudisha Chamanzi, kisha ndiyo baadaye waseme Yusufu Shaha ametoroka, ili waanze kufanya uchochezi. Kwa hiyo wakaona kumwachanisha na Nair kikawaida, kumuua sio jambo zuri, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo litafanyiwa uchunguzi na itakuja kubainika kwamba tumemuua makusudi. Lakini kusema tumrudishe tu Chamanzi kimya kimya, eti Nairi bado atamfata. Lakini swala la kumrudisha Chamanzi ni zuri lile la kumrudisha katika hali ya kumtengenezea fitna. Maana yake tunamrudisha ili tumjengee fitna na ili aanze kujenga chuki na yeye. Maana yake tukija tukisema alitoroka kwenda kwao Chamanzi, Nairi atakasirika, tutakuwa tumemtengenezea fitna na bifu baina yake yeye pamoja na Nair. Sasa kinywaji hicho cha kinywaji cha Rafmar, kinywaji hichi cha Rafmar kikaandaliwa, kisha Yusufu akaalikwa kwenye hafla fulani. Ndani ya hiyo karamu akawa amealikwa, na wakati wa chakula ikaonekana kwamba mipango ifanyike pale pale. Wakati wa kupeana vyakula, basi Yusufu apewe kile kinywaji, yani maanake akipewa chakula apewe na kinywaji chake ambacho si kingine ni kinywaji cha Rafmar. Basi hapo ndipo majini wafanye mambo yao ya kumchukua Yusufu na kumpeleka sehemu husika ambapo wao walikuwa wamepanga kumrudisha kwao na kuja kusema kwamba Yusufu alitoroka. Basi lakini wakati zoezi hilo linaendelea, yani linaelekea kufanyika zoezi hilo, mara akaingia kuhani wa Subiani. Kwa wakati mipango hiyo inafanyika, ghafla wanamuona mwamba wa miambani, kidume hicho, kuhani wa Subiani, mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa tena mtu mzito na mwenye maamuzi na ni mwenye mipango Na ndio mtu ambaye ana uwezo wa kufanya masuala ya tiba mbalimbali za hapa na pale. Basi kuhani huyu T akadondoka katika kasiri lile au katika sehemu ile ambako kulikuwa kunafanyika mipango ile. Baada ya kuingia kuhani wa Subiani na mipango ikiwa inaendelea, je, nini ambacho kiliendelea baada ya hapo? Hapa sasa hivi tuko sehemu nambari 27. Maelezo haya yafuatilie katika sehemu nambari 28 ili mradi uweze kupata mwendelezo mzuri na uweze kupata majibu yaliyokuwa mazuri. Je, ni kitu gani kilifanikiwa? Waliweza kuweza kumnywesha huyo Yusuf Shah kinywaji cha fasma, cha farma, kichwa kinywaji cha kijini waliweza? Na je, kama walimnywesha nini kilichotokea? Na je, kama walishindwa kumnywesha nini sababu ya wao kushindwa kumnywesha kile kinywaji? Insha Allah, ili mradi uweze kupata maudhui hii, basi usiache na usisite kutufuatilia katika sehemu ya nambari 20, sehemu ya nambari 28, ili mradi uweze kupata majibu ya hichi ambacho kitakachoweza kwenda kutokea biidhnillahi ilkarim. Kufikia hapo, ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, usiache kwenda kubonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, kulike, kushare, ili mradi na wenzako wapate kukisikia hichi kisa na kutaka kukielewa. Lakini kadhalika pia usiache kushare ili mradi na wenzako wengi wapate kukiona kisa hichi. Lakini pia kwa wale ambao watakaokuwa wanahitajia vitabu, biidhnillahi alkarim, wanaruhusiwa kuweza kutuma sadaka yao kwa nambari zetu za simu za 0713 52 19 44, alafu kisha utaikopi message na kuileta katika WhatsApp ya namba hiyo hiyo, na utasema ustadhi, mimi nimeshatuma sadaka yangu ya kuhusiana na kitabu kile cha masuala ya dua na majina ya Allah, ili mradi uweze kutumiwa kitabu husika. Inshallah, kufikia hapo nisiwe na maneno mengi zaidi, niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.